Amali zao zote za mwaka, na ni wakati ambao tuna recharge imani zetu, na hiyo charge tuchukue mpaka Ramadhani itakayokuja insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametutolea mifano tofauti tofauti. Moja katika hiyo mifano akatuambia tusiwe kama yule mama mmoja. Kuna mama mmoja nyanya alikuwa anafuma, anafanya knitting mchana mzima, kisha akifika jioni anachukua ile kitambaa alichokishona chote, anafungua ile uzi yote, inakuwa amefanya zero work. Kesho yake tena anafuma the whole day, ikifika tena jioni anatoa yote. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutolea mfano ni kuwa mtu aliyofanya amal njema mwezi wa Ramadhani yote, kisha baada ya Ramadhani akaharibu zile amal zake zote kwa kufanya maasi. Leo ni siku ya taa, siku ya kufurahi, siku ya kutangamana. Kama mtu yoyote amekosana na ndugu yake, ni siku ya kuleta sulhu baina ya ndugu na ndugu, siku ya kuwakumbuka wazazi, silatu rahim, kuwakumbuka wazazi. Kama mzazi yuko mbali, akali shehe, mpigie simu umjulie hali na kadhalika. Ikiwa kuna ndugu na ndugu wamekosana, basi fanya bidii leo. Siku ya leo ni siku ya watu kusameheana, na kama kuna utesi wowote lazima ujaribu kusuluhisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Wa in, wasema maulama rahmatullahi alayhim wasema kwa hii in hapa ni kwa ikitokea, yani asli ni kuwa Waislamu wasikosane, lakini ikitokea Waislamu wawili au makundi ya Waislamu wamezozana, basi fanyeni sulhu baina yao. Na ikiwa wewe unaona uzito, kuna kitu kinaitwa ego. Ego ni mtu kujiona kwa yeye yuko juu, yeye atakwenda vipi kuomba msamaha kwa mtu ambaye yeye amekosewa na kadhalika. La, leo ni siku ya mtu kurudi nyuma, kwenda chini na kuleta sulhu baina ya ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katika aya nyingine, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu. Wale watu ambao wamesema rabbuna Allah, Mola wetu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama katika hayo. Istiqama ni mtu kuendelea katika kufanya amal za kheri. Mwezi wa Ramadhani umemalizika, lakini haimaanishi kuwa kufunga kumemalizika. Kuna kufunga saumu ya sita katika hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub al-Ansari aliyosahihisha Imam Muslim rahmatullahi alayhi, asema kuwa man sama Ramadhan thumma atba'u sittun min Shawwal kana kasiyami dahr. Mtume sallallahu alayhi wasallam tuambia, man sama Ramadhan, yoyote ambaye tafunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatanisha siku 6 ya mwezi wa Shawwal, kana kasiyamu dahr, huyo mtu atapata fadhila na thawabu kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kuna